Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Sasa wanaume huwa wanakuwa wanataka nini? Mazee, hata umpatie nini, umfanyie nini, umlambe mguu, ufanye nini, bado atakucheat tu ama akuache. Tulia, tulia, wacha nikuambie kile kitu ambacho wanaume huwa tunakuwa tunataka. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us to the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Hakuna kitu ambacho naitishwa. Hata kusubscribe absolutely free. Hey, tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Unacheki, unfortunately kwa wale wanawake ambao muko katika ndoa huwa mnachukulia advantage kuwa ama unaona kuwa mwanaume anapenda kuma, sasa unaifanyia hiyo kuma kukuwa ni kama bargaining chip. Yes, unaigeuza kuma yako kukuwa bargaining chip. Na unajua mwanaume naye akishaona hii ndio unaitumia kuifanya biashara ama unaitumia kuitisha kitu fulani. Kwa mfano, mwanaume ama mwanadada unataka kama nywele kwenda kusonga, maybe kuna kitu ambacho unataka kama nguo, simu, anything that unaona unataka akubaie. Sasa unatumia kuma yako kama bargaining chip ama kitega ushuru ama kitega, yani kama mtego kwake. Asipokupatia nawe haumpatii eh? Na unajua wanaume wengine huwa tunakuwa tunaona hiyo ni kama lishe ama inakuwa tu iko very important. Alafu naye mwanamke naye akigundua kuwa we mwanaume unaabudu kuma, hivyo ndo vile ataanza kukutumia vibaya, atakutumia vile anavyovitaka ama vile atakavyo. And that is one of the ways yenye mwanaume ataanza kukutoka, sababu ataona ah, sasa huyu anageuza kuma kukuwa nini kama inakuwa ni kama unaitumia kama njia moja ya wewe kupata ile kitu ambacho unachokitaka. Bro, kama unanisikiza, jambo ambalo usilolijua ni kwamba huyo mwanamke anahitaji hiyo kuni zaidi ya wewe. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ako na sehemu tano za kuridhishwa. Makosa tu ni ukose kumridhisha. Hapo ndio mahali anaona ni kama anakufanyia favor, lakini kama unaweza mridhisha, unamfanyia favor kubwa sana kuliko ya wewe ambaye anayekufanyia. Wacha turudi katika topic. Mwanaume wakati anaamka asubuhi ama wakati anakuja jioni, wewe unamnyima kuma, yeye anakuwa hana ile kitu ambayo unachokitaka. Wewe unaanza kumstarve kuma yako, unaanza kumstarve sex, na hiyo wakati unamstarve sex, mwanaume kama hajapata enough sex, hajaridhika upande wa kuchapana kuni. Mimi kama mwanaume nikitoka kule nje, hata nikiona paka nitataka, hata nikiona kifaranga nitataka. Unaelewa, zile hisia zitapanda. Sisemi wanaume wote, lakini mwanaume kamili akiona mwanamke mwingine, wacha niseme mwanamke, wacha nitoke kwa wanyama eh? Wacha niseme mwanamke akiona wanawake wengine kule nje, hisia zitampanda, na hisia zikimpanda atafanya nini? Atakuwa na msukumo wa kuenda kujaribu kumzungumzia ule mwanadada, na akimzungumzia yule mwanadada, kwa vile wanaume tumeumbwa na kipawa cha kudanganya wanawake ama kuwatongoza wanawake, wanaingia boksi. So mi mwanaume nitaenda nimuongeleshe ule dem na aingie box, na hivyo ndio vile tutaenda kudinyana. Wewe huku unanistarve sex, nikitoka nje niko na nyege, hivyo ndo vile nitaenda.
Hivyo ndio vile nitaanza kucheat. So mwanaume, inakuwa ni vizuri sana we kama mwanadada, nataka unisikize vizuri, itakuwa vizuri sana na nitakuadvise mimi kama Mr. Kuni, ichukulie advantage ya kukamua mwanaume wako asubuhi na jioni, ndiposa akikuja jioni ile nyege amezoa kule nje yote anakuja anakuangushia. Asubuhi unamkamua kabla atoke. Unajua mwanaume akiwa ametoka kwa nyumba, kama umemkamua vizuri, amepata enough sex, kule nje atakuwa anaangalia nini? Sababu ashatosheka, asharidhika, unless yule mwenye ako tu na mademon za kudinyana, unaelewa. Lakini mwanaume akiwa ameridhika upande wa kuchapana kuni, umemridhisha kitombo kizuri, umempatia kitombo kizuri ambacho amekamua, ameridhika, eh? Akitaka good, yani mwanaume akija jioni analala kama anapata kitombo kizuri, analala vizuri, anakupatia hata wewe mwanadada kitombo kizuri, mnalala mkiwa mko freshi. Alafu asubuhi unampatia kitombo kizuri, anatoka kwa nyumba kama amefurahia, amechangamuka, na wewe anakuacha pale kwa nyumba. Ama hata kama wewe mwanadada unaenda kazini, unaenda kama umechangamuka, mwanaume anaenda kama amechangamuka, mnakuwa mmechangamuka nyinyi wote siku mzima. Ni nini lingine ambalo litamsababisha kuenda kudinyana kule nje and yet amekamuliwa vizuri, umempatia kitombo kizuri, styles zote umempatia. Usiwe tu unang'ang'ana huku nje, wewe kazi yako mwanamke ni kupiga mdomo ati mwanaume hata umpatie style gani, and yet unamstarve sex, unampatia timetable ya kudinyana. I know kuna wanawake wengine huku nje katika ndoa ama katika relationship, umeweka mwanaume wako ni kama slave katika sex. Unamstarve sex, unamwambia leo nimechoka, wacha tufanye kesho. Kesho inafika, leo nimefanya kazi mingi sana, wacha tufanye kesho. Inafika hata wiki ama wiki 2, wiki 3, wiki 4, mwezi, ukiwa tu unamstarve mtu wako, unampostpone, unapostpone, unapostpone, wacha tufanye kesho, wacha tufanye kesho kutwa, wacha tufanye hii. And yet ni mwanaume, is a human being, ako na hisia zake. Una expect akitoka hapo, wakati unamstarve siku ya kwanza, siku ya pili, akienda kule nje anaona makalio, anaona wanawake warembo, anaona hata wale ambao wanamtupia advances, akose. Hata kama ni mimi nikose, siwezi kosa kumapproach, siwezi kosa kuingia katika ule mtego. Alafu wewe ambaye ulikuwa unamstarve sex utakuwa wa kwanza kuingia katika mitandao, kuingia na kusema wanaume ni maumbwa, wanaume hata umfanyie nini ataenda kudinyana tu kule nje. Na yetu wewe kupanua mguu kwako imekuwa ni kama shida. Wewe ndio upanue mguu, unaitisha kitu fulani ndio uweze kupanua mguu bwana yako, boyfriend yako, somebody whom you are with in a relationship. The moment unaingia katika mahusiano na mwanaume, wewe mwanamke unaingia katika mahusiano na mwanaume, jambo ambalo unalopaswa kujua ni kwamba mkiingia katika relationship, mkiingia katika marriage ni kudinyana. There is nothing else ambayo iko very special than kudinyana katika ile relationship. Mkishamaliza kudinyana, sasa ndo mnakuja katika kuinuana, kujengana, kujenga familia. Lakini bila sex, bila kudinyana katika relationship, katika ndoa, haiwezi simama upande juu rudi chini, haiwezi. So wewe mwanadada, my advice, prioritize kwa kudinyana, kwa kupigana kuni, prioritize kwa hiyo kitu sana. Ifanye ikuwe ni kama chakula cha asubuhi na jioni. Wacha mwanaume mwenyewe alalamike. Akiwa analalamika sasa, hapo ndio utakuwa na excuse ya kumuita huyu mtu mshenzi. Ukiwa unampata kule nje anadinyana ama ako na mpango wa kando, And yet umempatia hapa vizuri, yani unampatia vile anataka asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, na anakataa. Unambembelezea lakini hataki. Sasa hapo huyo ni mwanaume ambaye ni ng'ombe. Lakini pia usikue tu ati unabembeleza ukupatia na huku una nag, huku una matusi, huku na nini, huku hauna heshima. Pia hivyo atakuondokea. So you should be somebody who has respect, somebody who is considerate, somebody who does not nag every time opportunity presents itself or itself. Be humble, eh? And he will humble himself before you. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?